Side. Samaki itakuwa deep fry. Mambo ndio kama haya. Samaki nime deep fry. Niko na mboka yangu, lakini kama huna mboka usijali, kwa sababu unaona vile nimekaranga nyanya na kitunguu kando, hivyo unakula na imekutosha. Sasa mimi kwa sababu yangu ya kupenda deep fry, kwa sababu naipendea hii. Ni crunchy. Ina ratire. Wacheni kuniangalia hivyo na tamaa jamani, mtanitia ndege. Haya, sawa, najua mnajiuliza, sawa Awinja umetuambia samaki ni 150. Tumeona kutengeza ni rahisi. Haya, tunachukua Victory Farms wapi? Ni rahisi. Victory Farms wako na kitu inaitwa branch locator. Chukua simu yako ango. Haya, una dial *617*13#. Haya, ingia pale. Ukiingia pale sasa unaenda kupata ya kwamba Victory Farms wako na branches kwa counties tofauti tofauti. Wako nayo Nairobi, wako nayo Western, Kisumu, Mombasa, etc etc. Umeingia hapo Nairobi, utaona branches zote zako ndio hizo, sijui Bombolulu, Garden Estate, Imara Daima, Jogoo Road, Juja, Juja Road, Kahawa Wendani, Kahawa West, Kangemi, Kangundo Road, Saika, Kariobangi North, Kariobangi South, Kasarani, Kawangware, Kayole, Keroka, Kangemi, Kibera, Kitengela, Lakisama, Machakos, Makongeni, Thika, Mathare, Mlango Kubwa, Mlolongo, Mwi. Wewe usiwahi pishana na mimi tena ati hakuna samaki ya 150 bob. Hii ni nini? Live and direct. Hii unaona hapa ni samaki ya 150 bob, ukipenda wanichwani, wanichweza, one niche only at Victory Farms nani. Na inatoka Lake Victoria ama ukipenda Lake Viki, very fresh. Na ukikaa hii si asikangi, kuja nikuonyeshe. Na ukitaka kujua samaki yako ni fresh, angalia hiyo gill inafaa kukua red. Tayari at Victory Farms wamekurahisishia kazi. Unaona washatoa scales. Unaona hakuna scales na wamekutolea pia garagaria ya ndani ama ukipenda matumbo pia unaona safi, hakuna kitu. Kwa hivyo wewe kazi yako tu ni ukifika tu nyumbani ni kuiosha na kuanza matayarisho. Gagol gagol ga tema. Okay, hii napenda tu nikigawanya hivi kwa sababu saa zile nakula ninaweza kujua nimekula hii kipande, next ni hii, next ni hii. Ama saa zile kama wewe ni mtu wa kupaka spices, unaona inakurahisishia kazi. Mimi sitaki mambo mingi, napaka tu chumvi peke yake, lakini wewe ukitaka unaweza kuweka viungo zako, ma spices here and there. Mimi ni chumvi peke yake, alafu ni deep fry. Samaki yangu ikidrain maji, ikimwaga mwaga maji, mafuta yangu nayo inatokota. Kitu nataka kufanya nitakaranga kitunguu yangu na nyanya. Nyanya ikiiva iva, si ati nitachanganya na samaki, hiyo nitaiweka on the Ona, nimealikwa harusi. Nataka muende na mimi yaki mpaka Gikomba. Angalau mkanisaidie kuchagua material ile nitafaa, kwa sababu kwa hiyo harusi lazima tudance. As, na kama kawaida, Uber Boda is my to go to means of transport. Why you ask? Kwa sababu it is affordable. Na kwa vile leo nafanya trips mingi hapa na pale, najua nitasave pesa mingi. Sasa hapa ndo nanunuanga materials zangu za kushona nguo brown na mustard. Nikamwambia iende tena sana, fungua, kata, funga. Nika request Uber Boda tena, ndo huyo mimi nataka kuelekea zangu town kwa fundi wangu. Uber Boda wako na license, hawako illegals, wanaingia mpaka mtown ndani. Bas, ndio huyu mimi nimeingia Yala Towers. Akachukua measurements, nikamwambia fanya mambo yako, nguo ikiwa tayari nipigie simu. Nikachukua Uber Boda tena.
Uko salama?
I mean, sasa ni kuelekea nyumbani. Like guys, how convenience was it? So guys, please try Uber Boda today and enjoy the smoothness of your movement. Ciao. Mimi sijafurahi. Sijafurahi kabisa.
Hujafurahi kwa nini?
Sijafurahi kwa nini na pesa yangu imechelewa tena?
Mm.
Ni mapema sana kuanza kukasirika.
Si mimi ndo nakula chama.
Si unakula chama.
Yeye.
Mtu ameleta hii confusion yote ni Masi. Masi, kama hii chama inakulemea si utoke.
Imagine Bernice, ni pesa tu ilichelewa kidogo.
Hakuna mambo na kuchelewa. Kama uwesani wacha kujisidiliamo.
Mimi pale na kwa hapo pa si yeye anakula chama. Kwani atakula chama kila wakati?
Simtoe kitabu msema kweli.
Na si kitabu mimi ndo nilikuwa nayo. Wewe.
Hapana Agatha, imagine yeye anapata.
Nye.
Hakuna. Masi si Awinja ndiye alikuwa number 1.
Ningekuwa namba 1 kila mtu angechua, ningekuwa nimebadilisha mavitambaa kate na makapeti ya hii nyumba.
Shida zako mbaya.
Maraya.
Maria, wachana na habari zetu.
Habari zenu?
Unafanya nini hapa sasa? Maria, unafaa kukua shule. Mimi sina school fees balance. Nilipa kila kitu. Ama umeanza kucheza na pesa yangu wewe?
Wei.
Hapana ma'am, si school fees.
Ninajua. Huyu ako na mimba. Unaona hizo macho? Hizi macho ni za mtu wako na mimba.
Na mapua je?
Ndio hiyo mapua imepanuka pa pa pa. Kucha hapa. Fanya ha. Nimechua. Hiyo harufu ni ya mtoto kijana, huwa amepepa mtoto kijana. Eh?
Auntie Awinja.
Nyamaza, sima hiyo kinanta. Yaani wewe wengine wakiwa kwa darasa wanasoma biologies, wewe unafanya biologies practicals huko nje, si ndio?
Na hata una haya. Yaani vile mamako anang'ang'ananga kulipia school fees, umeamua utamwaibisha.
Nimechua shida iko wapi?
Hii ni laana ya familia. Unaona huyu Agatha, ile wakati alipata mimba ya huyu mtoto wake huyu alikuwa form 3. Like mother like daughter.
Mdaku.
Hii ni laana. Inaitwa general cousin, generational curses.
Generational curses.
Sina mimba, nimefukuzwa shule juu sina sabuni.
Sabuni. Sabuni aje?
Sasa sabuni si ungeomba mtu uko shule. Sabuni ni kitu ya mtu kufukuzwa.
Nimechoka kuomba sabuni yenye mama alinibuyia paketi moja inaisha na 2 weeks.
2 weeks.
2 weeks.
Wewe unashtuka nini na ni wewe ulinunua?
Eh.
Agatha, yani nakuangalianga hivi naona wewe ni mtu mjanja, kumbe hauko on the know.
Eh, niko on the no.
Ungekuwa on the know, ungekuwa unajua Geisha ndio sabuni strong na haiyeyuki kwa maji haraka.
Geisha.
Yes, Geisha ni long lasting and it will serve you for a very long time. Kwanza weka mam vile unaitumia peke yako shule, it can last you the whole term.
Mkongosi, nipatie hizo, hiyo mzigo iko hapo nyuma ya chini ya TV. Sio hizo zingine, hiyo. Acha nikufunze Geisha ndio hii.
Ah.
Sema G E I Geisha. Ndio hii Geisha.
Geisha. Eh.
Unaona? Hii yake ni kani? Rose na honey soap. Sio Rose ule jirani yako, Rose maua. Wewe kwa sababu wewe ni kama mtoto wangu. Uko na roho nzuri kama yangu kabisa. Sio kama ya mamako. Shika, nimekupea hii.
Saidia aga.
Traditional peleka soap. Najua unajua kusoma. Na niacha nikupatie pia hii. Hii itaka.
Asante Auntie Awinja, lakini hapo kwa mimba hujaniambia vizuri.
Ai, a woman is to err.
Sahii nataka nimalize shule, niende uni, ni make mom proud, alafu hizo vitu zingine ndafikiria baadaye.
Ah, matamshi haya sio mageni jijini. Hata mama yako akiwa kwa hiyo class alikuwa anaambia hivyo mama yake, nataka nimalize shule niende form 3 niende uni.
Ai, Awinja, achana na mtoto.
Mtoto huyu ama mtoto yule.
Hodi hodi.
Kwani uko wapi?
Karibu, karibu, karibu.
Hodi. Sisi ndio wa kwanza.
Haki.
Nyinyi ndio wa kwanza, imagine.
Eh.
Wacha namaliza kujitayarisha.
Eh.
Eh.
Unajua chama yesi kukua kwangu alafu tena nitoke vile nakaa.
Eh, si uongo.
Asante.
Jitayarishe utustue.
Eh.
Na kawaida, kosangi ugali.
Na ugali na mboga.
Panis. Fish. Fungu hiyo ingine. Ingine. Yaani amepika wet fry na dry fry.
Uongo.
Kwani tuko kwa nani hapa?
Hakuna. Ametoa wapi pesa?
Ni kama ametuandalia hii yote tustuke.
Ni show off.
Show off. Alafu anikopeshe pesa.
Kwani anakukopanga pesa?
Eh, kopa ama kukopa.
Uongo. Basi hata hivyo hakuna ama kuna baba.
Eh, hurumia wa baba Banis.
By the way, una make sense. Huwezi acha kienyeji yako kwa nyumba kuje kienyeji kama yangu.
Eh, niambie. Ona.
Hey, but unajua vile fish ni expensive.
Samaki ndogo hivi 400. Mimi natoa wapi pesa?
Mimi kwanza mtoto wangu anashinda akiniambia, "Aki mama, nataka samaki, nataka samaki, sijui ninunulie, sina pesa."
Alafu niambie tena Awinja ndo ameafford.
Na una si moja, si moja. Hapana, but kitu mimi najua hizi si fish za ukweli. Hizi ni za pond.
Zile zinanga ladha.
Na zinanga ladha uongo.
Mimi anakula za
Kunakaa vizuri huku.
Nakaa vizuri, niambie kitu sijui. Yaani hata siwaamini. Nyinyi wasengenyaji wakubwa, hamwezi kuelewa mko kwa single room, kitu yote mnasema naweza kuisikilia hapa ndani. Mata, hata wewe ni mtu wa kukaa chini unidiscuss mbele ya watu, si ndio? Umesahau ile wakati mtoto wako alifukuzwa shule kwa sababu kinyasa yake imetoboka huko kwa kinyampisi. Inakaa kama kichungi, hiyo kinyasa si karibu tuchungie chai. Nani alikusaidia?
wewe.
Eh?
Si amesema wewe ndio
Ene.
Ah,
Fanisi.
Bani.
Fanisi ile wakati ulikuwa unatongozana na huyo mzee wako akakufukuza kwa sababu hujui kupika.
Ah.
Si mimi ndo ulikuja nikakufundisha mpaka kutengeza mshereha.
Hiyo ni
Sasa hivi unaniruka.
ya Winja. Si ni huyo nilikwambia kaa siri.
Pole. Hata waise.
ah, uko namna gani?
Hey, si unapenda vita.
Uko salama.
Hey.
Kwani mnafikiria hata mimi sijasikia mkiniongelelea ati vile samaki zangu ni za aquariums?
Ah, ilikuwa kweli.
Si tumesema ukweli, umejaza hotpot samaki za pond.
Hizi samaki sio za pond.
Eh.
Hizi samaki zimetoka direct from Lake Victoria.
Uongo.
Very fresh.
Eh.
Na nimezinunua Victory Farms.
Unajua unatoa wapi pesa ya kununua samaki za Lake Victoria na vile ni expensive?
Unajua vile
Utatoa wapi?
Mimi sijui kule mnanunuanga, lakini si za Victory Farms. Piece moja nimenunua 150.
Ni 150 ndio, but pia samaki iko na kazi mingi. Niende ninunue, nitoe scales.
Eje.
Hani.
Samaki ya Victory Farms haina kasi mingi.
Eh.
Ukifika pale washakutolea scales, hiyo ngozi ya chupa na vitu za ndani pia wametoa.
Ah.
Wewe unifike tu nyumbani, osha samaki yako, pika vile unataka, na unajua vile kupika samaki ni rahisi.
Kila mahali.
Kila mahali. Hebu ingia kwa simu, kuna kitu inaitwa branch finder. Hata nyinyi kule unakaa Kuna branch ya Victory Farms mahali hebu chukua simu nikuonyeshe.
Oh, wako na branches mingi. Okay. Branch finder.
Branch finder.
Yani hiyo ni ile ya utajua ile branch iko karibu na wewe. Ama ukipenda branch locator.
Okay.
Aya, una dial *617 *13#. Welcome to Victory Farms branch directory. Please select your county. Na wako na over 39 branches in Nairobi. Garden Estate, Imara Taima, Jogoo Road, Chucha, Chucha Road, Kahawa Wendani, EDC, ETC.
Ui, kila mahali. Kwa nini hatukuli samaki?
Imagine.
Basi tukule basi.
Situngoje hata wengine wakuche,
Hata mimi nilikuwa naona hivyo.
Hapana, tunawajua watachelewa.
tukule pamoja.
Tukuleni hizi samaki zinakaa vizuri.
Na hiyo ulafi yako naipenda kwa sababu my sisters, nobody can resist Victory Farm fish.
Basi. Yes, please.
Sasa kama hii ni 150.
150 peke yake.
A few moments later.
Hodi.
Oi, mtu hao wengine akina tumemaliza samaki zote. Ah, tufanye aje yake.
Sema tuko.
Ah, hatuko.
Aki mapenzi wewe.
Pole Awinja. Na amelia sana.
Awinja pole poa. Poa. Sikia hata sauti yake inapotea jameni. Ai.
Pole pole Awinja, pole.
Mimi huyo mwanaume amenifika mwisho.
Na mimi nikifikiria, yani kila kitu kwa hii nyumba Awinja ndo anafanya. Alafu bado huyo Osoro anaendelea tu kumuonesha madharau.
Mi kwanza nikiimagine Awinja wewe ndio umefundisha huyo Osoro atakuvaa.
Ai.
Uka boost confidence yake. Mwanaume alikuwa muoga anaogopa mpaka giza.
Alikuwa muoga mpaka sasa tunalala kwa kitanda. Alikuwa analia nimwache upande ya ukuta alale huko juu ya uoga.
Usimrudie.
Hata nipatie milioni ngapi siwezi mrudia.
Basi tumemaliza.
Awinja, repeat after me. I am strong.
I am city raw.
I am confident.
I'm confident.
I am enough.
I am enough.
Men deserve nothing.
They don't.
Women bow.
Women power.
Women power.
Women bow.
Women power.
Karibu. Karibu.
We, toka, toka, toka.
Hey, toka nje.
Huyu hakutaki, toka.
Wamesema utoke kama una masikio.
Toka.
Awinja, najua nimekukosea.
Toka.
We toka.
Awinja, I know I don't deserve you. Awinja, they say when a part is yours, you let it go. If it comes back to you, it belongs to you.
Huyu atoke.
Toka.
Pole, no, no.
Toka.
Awinja, mimi sijakuja hapa ati ndio nirudishie meno yangu.
We toka.
Awinja, pole.
Toka.
We unafanya nini hapo bado umesimama? Si utoke.
Oh, babe. Aki, babe. Babe, you know you are way to my heart.
Awinja. Si wewe ndio unataka kusema huyu mtu atakupatia milioni ngapi huwezi mrudia? Unataka kumrudia juu ya soda 20 bob.
Jameni.
This is special. Oh.
Hey.
Ai. Unafanya nini hapa bado? Toka.
Hey, wewe. Nyinyi ndio mtoke. Mnakuja kusambaratisha ndoa za watu. Tokeni.
Awinja mimi.
Yaani Awinja, tuache biashara zetu tukuja hapa kukuambia pole alafu tuambie
Wewe biashara unafaa kuwa unaulizwa ni what business do you have hapa kwa nyumba ya watu wameoana? Na macho yako kubwa, you can't read the room.
Hey!
Eh?
Bado tunafika vile tunatukana kwa nyumba na Awinja amenyamaza.
Nyamaza na wewe, nyamaza. Ni nini? Mesa. Mesa hiyo mandasi, mesa. Eh?
Wewe, mzee wangu amesema mesa hiyo mandasi.
Sina mandazi kwa mdomo, si nilizaliwa hivi.
So bibi yangu unakuja hapa anakukulisha, unanona, unafulia kwa nyumba yangu ndio nigombanishe.
Bani!
unasimama hapa huyo kitu tukani.
Tokeni.
Tunatoka.
Aya, mtatoka.
Haya.
Waisi, ui, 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 waisi, waisi.
Bani tutoke. Wenda. Twende, twende. Na wewe Awinja, usiwahi tuita hapa tena juu hizi vitu zako za ujinga.
Toka.
Niko na mzee wa kuita, mbona niwaite?
Toka. Nani?
Toka.
Nani?
Nalia kwani ni matanga? Mimi niko na nyota ya mapenzi, mnataka kuja kusambaratisha ndoa yangu ndo tufuanane.
Kwenda. Ona kale kafupi ati sasa kameshuka moshi.
Babe.
Poa.
Yes. Aki babe. Kumbe 20 bob inaweza kuleta rais.
Mm. Mm. Hey, babe. Mm?
Sai.
Twende unisalimie.
Babe.
Eh.
Awe waja.
Waja, ape waja.
Ah.